Ngoma Ngumu sehemu ya 6. Ngoma Ngumu ni maandishi yake Bahati Mwamba. Wasiliana naye kupitia 0758 5736 60. Aliyepewa dhamana ya kuwekea sauti maandishi haya ni mimi Fadhil Kirundwa. Simulizi Club tunapatikana kwa simu namba 0743 2175 23. Pia kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo, yani Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko. Akiwa kwenye lindi la mawazo, masikio yake alisikia mlio wa ujumbe kwenye simu yake. Haraka alikwapua na kuusoma. Niko nje ya Pama, naelekeza chumba chako Susa. Ujumbe ulisomeka hivyo. Haraka aliujibu, Trigger room. Kisha haraka alianza kuondoa baadhi ya vitu ambavyo hakutaka mtu mwingine avione, alivyohifadhi chini ya godoro na kwenda kufungua mlango baada ya kusikia ukigongwa mara kadhaa. Oh, sorry, nilikuwa nafanya tahajudi kidogo, Miguu ya Kuku alisema huku akipisha mlango ili kumruhusu mgeni wake aingie. Usijali, mgeni alisema huku akipita mlangoni kwa madaha na kuacha pua za Miguu ya Kuku zikiteseka kwa harufu nzuri ya uturi wa bei mbaya. Zuki Gadu aka Miguu ya Kuku alibaki mlangoni akiwa amezubaa. Hakuamini kama dunia hii bado ina wanawake wazuri ambao hawajapoteza rangi zao za asili wala kuwa na maumbo mazuri namna ile. Ilikuwa imepita miaka mingi bila nafsi yake kutekwa na mwanamke la kwa sekunde kadhaa. Nafsini mwake alijikuta akitamani kujua aliyoko ndani ya mwanamke yule, mwanamke ambaye alikuwa ameumbika pasi kifani. Hakuwa mnene wala hakuwa mwembamba, lakini nyama za maeneo shawishi zilikaa vyema kwa mpangilio sawia. Kifuani kuliota embe sindano ambazo hazikuonekana kuwa na haraka ya ukuaji. Macho yake yalikuwa madogo yaliyozungukwa na kope halisi zilizoota kwa mpangilio mzuri. Nyusi zake hazikuhitaji wanja na hata mwanamke yule hakuwa ameziwekea wanja. Aliacha nywele zake kama alivyopewa na Mungu. Hakuhangaika kuzinyoa wala kuzichonga. Ngozi yake ilikuwa imetakata weusi mzuri ambao hakuhitaji mafuta makali ili kulinda ubora wake. Sura yake ilivutia kuliko michoro ya katuni za Jiriwa. Susa hakika alikuwa Susa aliyekamilika. Nimepewa maelekezo machache na Bobo, hivyo si vibaya nikisikia kutoka kwako pia. Susa aliongea taratibu kama vile hakuwa na haja ya maongezi ndani ya chumba hicho. Okay. Miguu ya Kuku alisema huku akijibweteka kwenye sofa lililokuwa limewekwa ndani ya chumba kile. Nahitaji unifanyie jambo moja hivi. Zuki alinyamaza na kumtazama usoni kisha aliendelea. Nina kazi moja ambayo imenileta hapa Nairobi. Kazi hiyo ni ngumu kuliko kawaida. Na bahati mbaya ni kwamba mpaka hadi sasa kuna funza ameanza kulitoboa chungwa hata kabla halijaanguliwa. Mtu huyo ofisa wa jeshi la polisi. Hapo mimi kazi yangu ni ipi? Susa alihoji bila kupepesa macho yake madogo. Nataka uwe mzungu wake, Zuki alijibu. Honey trap? Yeah. Lakini sioni kama kuna haja ya hiyo, kwani unataka kumteka au unataka kumuua? Vyote hivyo sihitaji. Sasa hapo sio honey trap, bali ni poison trap. Haiwezi kuwa poison trap kwa sababu itakubidi utoe utamu wako kama ikibidi. Hivyo hadi hapo itakuwa umeshavuka poison na itakuwa imeingia kwenye asali. Gharama ya kutoa mwili wangu ni kubwa sana, utaweza kunilipa? Sina hakika kama niwahi kushindwa kulipa. Nimeandaa milioni 5 za Kenya kwa ajili ya kazi yako na itaongezeka kadiri utakavyofanikiwa. Oh my God, una hakika na unachokisema? Susa aliuliza huku akiwa anamtizama Zuki Gadu kwa mshangao. Nipe jina la akaunti yako nikufanyie muamala dakika hii. Wait, wait, wait. Utanilipa katikati ya kazi kwa sababu sitaki wajue nalipwa na wewe endapo kutakuwa na taarifa wanafuatilia kuhusu wewe. Good. Una mawazo makubwa sana. Okay. Nipe kazi nifanye kuanzia leo. Haraka Zuki Gadu alienda kwenye kompyuta yake kisha akagusa hapa na pale na picha kubwa ilijaa kwenye kioo.
Huyu jamaa anaitwa Sajini Nyau, ni mtata sana, mpenda ngono na mpenda rushwa kuliko askari wote ambao unajua hapa duniani. Naomba ufuatilie nyendo zake za leo na ikibidi uchukue namba yake kwa siku ya leo. Ukifanikiwa, tutaingia sehemu ya pili ya mpango wetu. Sawa, nitaanza kumpata wapi? Yupo hapo benki ya Umoja. Okay, good. Susa alisema huku akijiinua kitandani. Wait, una gari? Zuki alimuuliza. Ninazo gari tatu, moja nimekuja nayo ipo hapo nje. Unaonaje ukaniachia hiyo uliokuja nayo ili inirahisishie mambo yangu? Wazo zuri, lakini nitakuagizia gari nyingine na ndani ya dakika 15 itakuwa hapo nje. Dereva atakupa taarifa ikishafika. Nope, nope, nope. Dereva akupe taarifa nawe utanipa mimi taarifa. Susa hakujibu, badala yake aliondoka ndani ya kile chumba na kumwacha Miguu ya Kuku akianguka kitandani kizembe. Dakika 20 baadaye simu ya Miguu ya Kuku iliita na mpigaji alikuwa ni binti Susa. Alipokea na kusikiliza maelekezo ya upande wa pili, kisha alikata simu bila kuongeza neno lolote. Baada ya kukata simu aliinuka kitandani na kuelekea nje, ambapo alienda mapokezi na kuomba kupewa funguo zilizoachwa na mgeni wake. Mapokezi walimpa bila kuuliza lolote. Baada ya kupewa funguo alienda nje ya uzio wa hoteli. Huko alitumia kibati cha funguo za gari kulitafuta gari husika, ambapo alibofya kitufe chenye rangi ya kijani na taa fulani ziliwaka na kuzima mara moja. Alisogelea lile gari na kulitazama kwa makini, kisha alifungua mlango na kuingia ndani yake, ambapo aliliwasha na kuliacha lingurume huku yeye akiwa ndani ya gari. Gari lilinguruma kwa zaidi ya dakika 5, kisha alizima na kushuka. Itanifaa kwa mizunguko yangu, alijisemea huku akianza kupiga hatua kuelekea ndani ya hoteli na akiwa na wazo moja kichwani, wazo ambalo hakuwa na hakika kama litakuwa wazo sahihi kwake. Lilikuwa ni wazo lenye hatari, lakini lingekuwa salama kama lingefanikiwa vile alivyotarajia. Wakati yeye akiwaza jambo lake, upande wa pili Sajini Njau alikuwa anamalizia kuzungumza na mtu kwenye simu. Alipomaliza kuzungumza, aligeuka kulia kwake kivivu, kisha alizungusha macho yake pande kadhaa na kuanza kuondoka pale alipokuwa amesimama. Alikuwa amehakikisha hakuna mtu ambaye alikuwa amemuona wakati alipokuwa akizungumza na simu. Alipiga hatua zake taratibu kuelekea upande wa mbele ya benki ya Umoja, ambapo kulikuwa na maofisa kadhaa wakiendelea kudumisha ulinzi eneo lile. Alipofika walipokuwa wengine, alianza kuangaza huku na huku hadi alipofanikiwa kumuona aliyekuwa anamhitaji. Haraka alipiga hatua na kumfuata, na alipomfikia alikakamaa kwa heshima na kusaluti, kisha alisema, "Ninahisi nina jambo kubwa linaendelea kuhusu kilichotokea hapa afande." Unahisi au una uhakika? Aliulizwa. Ninahisi, ila kama itakupendeza naomba nifuatilie jambo kisha nikupe uhakika. Sawa, chagua vijana unaodhani wanaweza kukusaidia kwenye majukumu yako. Saa 12 zinatosha kuleta mrejesho. Zinatosha mkuu. Sawa, ripoti kwangu baada ya saa hizo. Nitatekeleza mkuu, alisema huku akipiga saluti na kuanza kuondoka. Tofauti na alivyoagizwa kuambatana na maafisa wengine, yeye aliamua kuondoka bila kumshirikisha mtu yeyote. Alipanda kwenye gari lake na kuelekea kituoni. Alipofika alielekea ofisini kwake ambapo alibadili nguo na kutoka mkuku mkuku kama amekimbizwa. Haraka alirudi kwenye gari lake na kuliondoa kwa kasi kuelekea katikati ya jiji la Nairobi. Kuna mtu muhimu sana alikuwa anahitaji kuonana naye. Uwepo wa Miguu ya Kuku ndani ya jiji la Nairobi kwake iliamsha hisia za hatari kuliko mtu yeyote. Hatari hiyo iliongezeka zaidi alipogundua aliharibu mfumo wa utoaji pesa ni huyo huyo Miguu ya Kuku. Alihisi kuna jambo litakuwa linaendelea na kutaka kumshirikisha mtu kwenye mashaka yake, ila alihitaji apate taarifa zaidi kisha aziuze kwa namna ambavyo angeliweza, na kama lingekuwa jambo lenye manufaa basi alipanga kumweka mtu kati Miguu ya Kuku ili naye anufaike na jambo hilo. Kitu ambacho hakujua ni kuwa alikuwa anajaribu kumfuatilia mtu ambaye alimzidi kila kitu. Alimzidi akili, pesa, hata urefu alimzidi mbali tu. Hivyo ni kama simba kujaribu kufuatilia nyayo za dubu kwa imani ya kuweza vita. Hakujua nyayo za Miguu ya Kuku huwa hazifuatiliwi kwa namna alivyoamua kutumia. Wakati anajaribu kuchimba taarifa za Miguu ya Kuku, hakujua tayari yeye alishawekewa mtego wenye harufu ya waridi, mtego unaonukia. Sajini Nyau alipofika Poa Hotel, Alikuwa ametumia zaidi ya dakika 20 safarini. Alipofika mapokezi, aliomba kuonana na mgeni aliyekuwa chumba namba 107. Aliruhusiwa kuelekea huko kwa sababu kulikuwa na taarifa zake kutoka kwa mtu aliyekuwa amepanga kwenye hicho chumba. Sajini aliingia ndani ya chumba bila kugonga na alikutana na tabasamu mwanana la mwenyeji wake. Kabla jambo lolote walikumbatiana kwanza, kisha walipigana busu za hapa na pale ili mradi kuonyesha kwa pamoja kwa mara nyingine. Niambie, nile kwanza kisha tuongee au tuongee kwanza kisha nile? Sajini Nyau alimguruma taratibu masikioni mwa mwenyeji wake. Sina hakika kama ni busara kula kabla ya kuongea, na tukiongea sioni kama tutakuwa na nafasi ya kulala, mwenyeji alimwambia Sajini huku akijiondoa mikononi mwake. Kwa nini leo unanikatili namna hii? Sajini alilalamika huku akizishuhudia nyonga za mwenyeji wake zikipishana mithili ya nyanga za mganga kienyeji. Hapana, sijakukatili, bali ni uzito wa jambo nililokuitia. Jambo hilo unahisi linaweza shinda hisia za matamanio yangu kwako? Come on, Sajon, nimekuitia utajiri na sio mapenzi ati. Sajon alimakinika kidogo, joto lilikuwa limeanza kumpanda likiishia bila namna yote. Sawa, hebu nidokeze dokezo kidogo, maana tulipoongea kwenye simu hukuwa umenifafanulia lote. Haraka mwenyeji wa kile chumba alikimbilia mkoba wake na kutoa simu yake, kisha alianza kuperuzi hapa na pale hadi alipopata alichokihitaji. Huyu kiumbe unamfahamu? Mwenyeji aliuliza huku akiwa amebinua simu yake ili mgeni wake aweze kuona alichoulizwa. Hakika namfahamu. Kwani vipi? Sajini Nyau aliuliza huku akichukua simu ile ili kuendelea na kutazama picha ya mtu aliyekuwa amejaa kwenye kioo. Unamfahamu vipi? Aliulizwa. Miaka nyuma kidogo aliwahi kuishi hapa Nairobi. Wakati huo alikuwa mlinzi binafsi wa kiongozi wa genge la uhalifu la Sadon. Baadaye alipotea na kiongozi huyo alisha gerezani. Jambo kubwa ninalofahamu kuhusu yeye ni kuwa wakati akiwa mlinzi binafsi wa huyo kiongozi, alishiriki vyema kufanya kundi hilo kutekeleza uhalifu kwa akili kubwa sana. Lilijitanua sehemu kubwa ya mji wa Nairobi. Lilimiliki mali nyingi za halali na zisizo halali. Lakini cha kuvutia zaidi ni namna walivyoweza kufanya matukio yao bila kuacha alama nyuma. Walikuwa makini sana wasikamatwe wala kuingia mikononi mwa macho ya serikali. Ijapokuwa serikali ilifahamu uwepo wao, lakini ushahidi wa kuwahukumu haukuwepo. Yote yalifanikishwa na huyu jamaa tulimfahamu kwa jina la Dogo. Ukisikia kimenuka, huku kimenuka, Sajini Nyau anayamwaga manyanga. Tayari ameshatangaza kuwa anamfahamu huyu jamaa, na wakati huo alikuwa anaitwa Dogo. Sasa hivi anaitwa Miguu ya Kuku au Zuki. Je, anayemjuza Sajini Nyau ni nani? Usikose sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.